Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama subscribe, kulike, comment na kushare. Hapo utajipatia vipindi mbalimbali, utajifunza vitu mbalimbali kupitia hii channel. Leo wapendwa wangu, nimekuja katika tafsiri nyingine ya ndoto. Kama wewe umeshawahi kupata hii ndoto ambayo inahusu kufanya mapenzi ndotoni, nitakuelezea jinsi gani inavyoweza kukupa tafsiri kulingana na mtu uliyemuona ndotoni ukifanya naye mapenzi. Cha kwanza kabisa, ndoto ya kufanya mapenzi ndotoni, yaani ukiota unafanya mapenzi ndotoni, inaashiria ulipaji wa madeni na vitu kadha wa kadha. Tutaenda kuangalia moja moja jinsi gani inavyoweza kuelezea kwa kulingana na mtu ambaye umeota. Kwa mfano, ukiota umelala na mama au baba yako mzazi, inaashiria kwamba mipango yako unayoenda kuifanya usiisitishe, bali uiendeleze kwa sababu itaenda kutimia. Kwa hiyo hapo inatuonesha kwamba unapewa ishara kwamba mipango unayoifanya au unayoenda kuifanya itaenda kutimia hivi punde. Kwa hiyo hiyo ni ishara ambayo unapewa. Inakuja kivice versa na kutisha, lakini inakuwa ina maana nzuri. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hiyo usiogope, japo inatisha sana kuona kama unafanya mapenzi na baba au mama yako, inatisha sana, ila usiogope, basi tafsiri yake ndo hiyo. Lakini pia ukiota wewe ni mwanaume, unaota unafanya mapenzi na mwanaume mwenzio, inamaanisha kwamba utapoteza pesa, yani au utaumbuka. Kwa kama una biashara zako, inakuashiria kwamba utaenda kupoteza pesa au utaenda kuumbuka au utapata jambo la aibu. Kwa hiyo ndo utaota unafanya mapenzi na mwanaume mwenzio. Kwa hiyo hiyo unakuwa unapewa hiyo ishara. Lakini pia vile vile ukiota yani umelala na mtoto mdogo, yani unafanya mapenzi na mtoto mdogo, inakuashiria kwamba utaenda kupata matatizo ya kiakili. Unaweza ukapata kiakili, kwa utapata tatizo la kiakili, uweza ukapata uenda wazimu, kwa unapewa hiyo ishara. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kukupelekea hivyo, kama una msongo wa mawazo au kama una tatizo lolote, inatakiwa uepukane nalo, kwa sababu unapewa ishara ya kwamba unaweza ukapata uenda wazimu. Kwa hiyo hiyo ndo ishara ya kuota umelala na mtoto mdogo ambaye hajafikisha umri wa kufanya mapenzi. Lakini pia vile vile ukaota umelala na mwanamke mrembo sana au mwanaume mtanashati sana, inamaanisha utapata fedha au utapata mafanikio makubwa sana kama ulikuwa una biashara zako au una vitu vyako ambavyo unavifanya vinakuingizia kipato, basi utaenda kupata pesa nyingi na mafanikio makubwa sana. Lakini vile vile ukiota unafanya mapenzi na mtu mbaya, mwanamke mbaya au mwanaume mbaya na sura mbaya, basi utaenda kupata hasara katika biashara zako. Lakini vile vile ukiota unafanya mapenzi na mtu mchafu sana, ana mavazi machafu, basi utaenda kupata yani utaenda kupata kesi, utaenda kushtakiwa. Kwa hiyo kama una kesi au kama kuna jambo ambalo linahusika na kesi, basi utaenda kushtakiwa. Lakini kama utaota unafanya mapenzi na mtu usomjua, huijui hiyo sura, utapata mafanikio. Pia vile vile kama utaota unafanya mapenzi na maiti au mtu aliyepoteza uhai, hiyo ni ishara ya kifo kama wewe ni mgonjwa, yani kama una dalili za ugonjwa alafu ukaota hii ndoto, basi unapewa ishara ya kifo. Kwa hiyo unapewa ishara ya kifo kama utaota unafanya mapenzi na maiti au mtu aliyekufa.
Lakini pia vile vile ukaota unafanya mapenzi na mwanamke wa mtu, hiyo ni ishara ya mafanikio. Kwa hiyo ikikupata ndoto ya namna hiyo, utaweza kuelewa kwamba unaoneshwa utapata mafanikio. Kwa hiyo katika ndoto za kuota unafanya mapenzi zinakuwa za tofauti tofauti. Mwingine anaota na mama yake, mwingine anaota na mtoto mdogo, mwingine anamuota mtu asomjua, mwingine anaota anafanya mapenzi na kichaa. Kwa hiyo hizo ndio tafsiri zake. Ukiota namna hiyo utaweza kujua umepewa ishara gani, ujiandae vipi. Kwa hiyo kama ni majambo yako kulingana na umeota labda unafanya mapenzi na mamako, usiogope, unapewa kwamba usiachane na majambo ambayo unaenda kuyafanya, uyafanye kwa makini na uyafanye kwa kujiamini, kwa sababu utaenda kufanikiwa. Kwa hiyo hizo ndo tafsiri ambayo nimeamua kukuletea kwa siku ya leo. Nimeamua kushare na wewe leo ili uweze kuelewa inamaanisha nini na maana zake na nini ujiandae kama utapata ndoto zinazoendana na hivyo. Basi wapendwa wangu, usisahau kubonyeza alama subscribe. Nitarudia tena, usisahau kubonyeza alama subscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kujipatia vipindi vyangu na pia vile vile uendelee kujifunza mambo kadha wa kadha kupitia hii channel ya Lady Sasty. Karibuni sana na wakaribisha sana.